Moja kati ya ripoti kubwa ambazo zilikuwa zikisubiriwa kwa hamu kubwa kote ulimwenguni, hasa kwa wale wafuatiliaji na wapenzi wa mpira wa miguu, ilikuwa ni pamoja na tuzo za Ballon d'Or ambazo zilikuwa zikitolewa huko Ufaransa siku ya tarehe 29 ya mwezi Novemba mwaka huu 2021. Unaambiwa kwamba kuna mijadala tofauti tofauti ambayo imezuka, lakini pia hata wale ambao walipata wasaa wa kuweza kushuhudia tuzo hizo zikitolewa walikuwa na maoni mengi sana na maono tofauti na vile ambavyo wengi walikuwa wakitarajia. Unaambiwa ya kwamba tuzo hizo zilikuwa zikiandaliwa na jarida la habari la mpira wa miguu huko Ufaransa, lakini watu wengi pia walikuwa na maono tofauti kabisa na vile ambavyo jarida hilo liliweza kuandaa tuzo hizo hapo. Tunaelewa kwamba aliyeshinda na kuweza kuchukua kombe hilo hapo na ushindi mkubwa kabisa wa kishindo ni Lionel Messi, mchezaji wa timu ya taifa ya Argentina ambaye kwa sasa anachezea klabu ya PSG. Lakini unaambiwa kwamba orodha ya nafasi za wachezaji wa mwaka huu 2021 ambao nao pia walikuwa wakitarajiwa kuweza kuonekana wakibeba tuzo hii hapo ni pamoja na Robert Lewandowski, kuna Jorginho, kuna Karim Benzema, kuna N'Golo Kante, lakini pia yupo Cristiano Ronaldo, yupo Mo Salah ambaye watu wengi wanamjua kama Mohamed Salah, yupo pia Kevin De Bruyne, yupo Kylian Mbappe, lakini pia yupo bwana Donnarumma ambaye wengi wanamjua kama Gianluigi Donnarumma. Sasa ushindi umedondokea kwake Lionel Messi na wengi pia wamependezwa na ushindi wake kwa kuwa hii pia itakuwa ni mara ya 7 kwake Messi kuweza kung'amua ama kushinda tuzo hiyo hapo. Unaambiwa kwamba mwaka 2009 Lionel Messi aliweza kuchukua, mwaka 2010 pia aliweza kubeba tuzo hiyo hiyo, mwaka 2011, mwaka 2012, 2015, 2019 na kwa mara ya 7 ameweza kuchukua tena siku ya jana mwaka huu 2021. Hongera kwake Messi, lakini pia hongera kwa wale ambao pia waliweza kupata nafasi ya kuweza kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho hicho cha kuweza kubeba ama kuweza kushindanishwa na Lionel Messi, licha ya kuwa mashabiki wengine walikuwa wakizani kwamba huenda labda Cristiano Ronaldo mwaka huu unaweza ukawa kwake, lakini umedondokea tena kwa mara nyingine kwake Lionel Messi. So ni habari kubwa kwa Argentina, lakini pia ni habari kubwa hata kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia klabu yake ya PSG. Huyo ni Lionel Messi, mzee wa chenga mingi, pasi mingi, magoli mengi. Mpaka wakati mwingine, hii hapa ni Msasa Online. Cha msingi na cha muhimu kwako ambaye unatazama na kufuatilia media yetu, ni vizuri ukasubscribe kama bado haujasubscribe, lakini pia uturn on notification button ili tu pindi ambapo tuta upload taarifa nyingine kwenye ukurasa wetu wa YouTube ama kwenye jukwaa hili hapa uweze kujuzwa kwamba Msasa tuishakuwekea kitu na ni vizuri ukaja kukitazama. Lakini pia usisahau tupo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter, ambako kote tunatambulika kwa jina la Msasa Online. Jina langu ni Nasoro Nangi, mpaka wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi.